Okay.
Damu inaongea, damu ni sauti, damu ni currency kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana wakati wote ule, asikudanganye mtu, damu huwa zinazungumza. Ndio maana ukienda kwa mganga anakuambia niletee kuku, anakuambia niletee mbuzi. Anachotafuta ni nini? Anatafuta damu. Na kwa mara kwanza tunaona damu inaongea wakati Kaini anamuua Habili. Mungu anamuuliza Kaini, ndugu yako yuko wapi? Anasema sijui. Anaambia hujui namna gani? Damu ya mdogo wako inanililia kutoka ardhi. Inalia nini? Ilikuwa inalilia kisasi. Angalia ilivyolia ile damu, akapata laana. Mungu akamwambia utakuwa vagabond, utakuwa mzurulaji. Ina maana kuna watu leo ni wazurulaji huku duniani, kumbe ni kwa sababu ya damu ambazo zilimwaga mahali fulani.
My God.
Kuna watu huko nyuma walimwaga damu ya wanyama, yani wakasema huyu mtu hatafanikiwa, atasoma, atamaliza degree, lakini hatapata kazi. Ata apply kila mahali, atafanya kila anachofanya, atafanya kwa bidii ofisini, lakini hatapata mahali. Kwa hiyo lazima uite damu ya Yesu. Useme damu ya Yesu, inasema damu ya Yesu inanena mema kuliko damu ya Habili.
Mema ya Habili.
Angalia Waebrania sura 11 mstari wa 4 pale.
Ibrania 11 mstari wa 4.
Mstari wa 4. Utaona jinsi ambavyo damu inaweza ikazungumza vizazi hata vizazi. Itakuonyesha jinsi ambavyo anasema kwa imani alimtolea Mungu, kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa na haki, Mungu akazishuhudia sadaka zake. Sasa sikiza anachosema. Na kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali ananena.
Oh yeah.
Unajua tafsiri yake? Maana yake ni kwamba ng'ombe waliowahi kuuawa kwenye madhabahu fulani, damu zao zinaweza zikanena kwa kizazi cha sasa hivi.
Wananena.
Kwa hiyo unapoenda mbele za Mungu unamwambia Yesu, damu yako inaweza kunena mema juu ya hatima yangu na iamsha iweze kunena mema. Na nguvu ya damu inatoka wapi? Nguvu ya damu inatoka kwa vitu viwili. Kwanza ni sacrifice. Unapotoa dhabihu, unapotoa sadaka, maana yake una activate ile nguvu ya agano la damu.
So napaswa kuandaa sadaka na kutoa Kuactivate the covenant.
Kabisa. Yes, the covenant of the blood of Jesus.
Sawa?
Kwa maana yake ni kwamba unajua madhabahu yoyote inalishwa kwa sadaka na maneno.
Sawa.
Madhabahu yoyote inalishwa kwa sadaka na maneno. Leo nilikuwa nawaambia kanisani wakati na hudumu, nikasema sijui kama kuna watu hata hapa walikuwa wameona, kuna video ilienda viral sana, kuna watu walikuwa wanatambika saa 8 za usiku pale Morocco. Na video yao ilikuwa imetolewa. Sijui kama kuna mtu aliona hapa. Angalau na watu wachache waliona. Mtu akawarekodi watu wanavunja nazi, wanavunja mayai pale. Na hizi ndio njia ambazo tunazipita sisi kila siku. Watu wanafanya hayo mambo usiku. Wanatupa damu pale ziko pale. Maana yake nini? Maana yake damu kumbe inaweza kubeba sauti. Maana yake inaweza kuzungumza kwa niaba yako kwenye eneo fulani la maisha yako. Ndio maana siku zote unapoitumia damu ya Yesu lazima uitumie strategically. Maana yake damu ya Yesu, tunaposema damu ya Yesu inanena mema.
Yesu inanena mema.
Maana yake nini? Maana yake kumbe damu ya Yesu kazi yake mojawapo ni kunena mema. Kwa kabla sijaenda kwenye interview nasema Yesu, damu yako itangulie kwenye ile panel. Kila ambaye atakuwepo kwenye ile panel, nazungumza hiyo damu inene kwa niaba yangu.
Yes, sir.
Kabla bidhaa zangu sijazipeleka sokoni, naziwekea mikono, nasema damu ya Yesu inene mema juu ya hii bidhaa ambayo unaipeleka sokoni. Unapofanya hivyo, maana yake unamruhusu Yesu, kama vile Habili ingawa amekufa bali ananena. Maana yake Yesu ingawa amekufa, damu yake bado inaendelea kuzungumza katika ardhi. Na damu inazungumza maneno matatu makubwa. Kwanza ni kwenye ardhi. Ndio maana kila siku unapoamka asubuhi, Ayubu anasema hujaamuru asubuhi yako. Maana yake lazima uizungumze damu ya Yesu katika ardhi, kwa sababu inatokea katika ardhi.
Commanding your day.
Lakini pili, lazima uizungumze katika anga. Tunaita mfalme wa anga. Ndio maana wenzetu kule wa imani zingine akiamka asubuhi, cha kwanza ananawa maji yake, anagusa ardhi yake chini, afu anatamka juu. Kwa nini? Kwa sababu anga huwa inadaka maneno, na damu pia kazi yake niyo mojawapo. Inakusaidia kwamba unapotamka yale maneno yanakuwa kama yanagundishwa na ile damu ya Yesu ili ihakikishwe anasema.
Jesus name.
Kibibilia, mwezi na nyota sio kwa ajili ya mwanga. Soma Biblia yako. Inasema jua itawale mchana na mwezi utawale usiku.
Season. Mchana Ni utawala huo.
Unatawala. Kwa hiyo ndio maana watu wanazungumzaga na mwezi, wanazungumzaga na nyota. Ndio maana kuna watu wana kichaa cha mwezi. Kuna mwezi ukifika umbo fulani mtu anapata kichaa.
Kichaa.
Kwa sababu kuna mtu ameprogram maneno kwenye ule mwezi.